If you don't know, kwa miaka miwili sasa hivi wateja wa Serengeti Premium Light wamekuwa ni watu fulani hivi ambao wametambua ubora wa ladha, so wameamua kuipa usuper brand kutokana na jinsi ambavyo inakuwa ina bang, au sio? Kama ni mtumiaji wa gambe, basi hakikisha kwamba unaipata Serengeti Premium Light na kuendelea kuipa ubora ambao utasababisha endelee kuwa super brand kama jinsi ambavyo imekuwa kwa miaka miwili mfululizo. Ikumbukwe tu Serengeti Premium Light, the only light with a bite in Tanzania, na haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu. eNewz, East Africa Television, now ni time ya big stories, zile stories zote kubwa ambazo zimetrend kinoma pande za Bongo. Na story kubwa leo ya kwanza inadondoka kutoka kwa mwanadada Shamsa Ford. Huyu bwana amezungumziwa katika engo tofauti na Mwijaku. Tunafahamu Mwijaku amekuwa akizungumza sana kuhusiana na wasanii wa Bongo Movie. So amemshukia Chid Mapenzi ambaye alikuwa ni mume wa Shamsa Ford na kusema amepoteza kitu bora zaidi. Yani kuachana na Shamsa Ford imekuwa ni tukio fulani hivi ambalo atalijutia, na amempa miezi mitatu kwamba lazima awe down. Man, ni kitu pekee ambacho kilikuwa kinasababisha ishi vizuri ilikuwa ni mwanadada Shamsa Ford, kwa sababu alikuwa akimpa backup and all that. So alikuwa anatumia hiyo opportunity kumuumiza, kumtenda na nini. Kwa hiyo kuachana kwake na Shamsa Ford imekuwa ni njia pekee ambayo itafanya yeye awe down, na naamini kabisa Chid Mapenzi bila Shamsa Ford hakuna kitu. Though amezungumza na eNewz Mwijaku.
Unajua katika maisha Mungu anaweza kukupa mtu mwenzi wako ili akunyoshee njia yako. Chid Mapenzi toka ameanza kuwa na Shamsa Ford alikuwa amenyoka, uso wake umenawiri. Alikuwa hana ule upayukaji huyo. Unajua unaweza kuwa una senti alafu unapayuka, lakini alikuwa amenawiri, ameanza kunawiri. Sijui watu wanasema mgonjwa, inawezekana kweli akawa mgonjwa. Au ukimwi sasa hivi ni kama malaria tu. Hata kama ule ugonjwa wake ulikuwa hauonekani, kwa sababu Shamsa alikuwa anajua kumhudumia. Alikuwa anajua kumhudumia. Alikuwa anahakikisha anakunywa dawa zake vizuri, anakula vizuri, analala kwa wakati. Lakini kitu kingine watu wajue, kupata maradhi ya ukimwi ni kuamua. Kwa hiyo watu wasishangae Shamsa Ford alikuwa na Chid Mapenzi, alafu leo watu wanamnyoshea kidole, Shamsa kapima ukimwi, kapima ukimwi, alafu wamemwona hana ukimwi, watu washangae. Wasishangae. Kwa Chid Mapenzi amekosa, amechezea bahati. Shamsa Ford alikuwa ameshamaliza ujana. Alishamaliza ujana, alikuwa amekaa sasa kwa ajili ya maisha. Ameacha mke mwema, anaenda kuwakimbilia hawa pizza, Ma Slay Queens. Kitamtokea puani. Na mimi nakwambia leo niko hai. Nakupa miezi mitatu, anguko la Chid Mapenzi linakuja. Wanasema mkataa pema pabaya panamwita. Mkataa pema pabaya panamwita. Na malipo, jambo lote unalofanya we, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa Mungu mahesabu tu. Kwa Mungu mahesabu tu. Kwa hiyo malipo, yule wema alomfanyia Shamsa Ford wakati anaishi naye. Shamsa Ford aliamua kuishi na Chid Mapenzi akiwa hana uhakika wa afya yake. Shamsa Ford aliamua kuishi na Chid Mapenzi akiwa anajua kabisa uchumi wa awamu ya tano ni mgumu, umeyumba. Shamsa Ford aliamua kuishi na Chid Mapenzi akiwa ilhali anajua yeye ana mtoto na mtoto anamtegemea mtoto wake yeye kama mama kama baba. Shamsa Ford aliamua kuishi na Chid Mapenzi ilhali akijua huyu mtu ana lundo ya skendo, ana lundo la kashfa, ana lundo la marafiki wasiojielewa. Shamsa Ford aliamua kuishi na Chid Mapenzi ilhali akijua mimi ni star. Lakini hivi vitu vitano vyote Shamsa aliviweka chini, akasema mimi nafanya maisha na huyu bwana.
Chid Mapenzi amepoteza nuru sasa hivi.
Mwangalie hata kwenye picha zake, nuru hana. Nuru hana. Unaweza ukawa na pesa una nuru. Mimi ukiniona hivi nina nuru lakini sina pesa. Ha, wote wananiheshimu. Jamani, mnaniheshimu hamniheshimu? Vijana hao. Hata niache begi langu la kompyuta mimi hapo utalikuta. Umesikia wananitaja?
Wa wilaya.
Kwa sababu nawasemea hawa matatizo yao. Hata nianguke hawa watanistiri. Lakini ukiniona hivi sina pesa lakini nina nuru. Kwa sababu naishi vizuri, mama yao mdogo ananipokea vizuri, mke wangu nikifika, ananipikia vizuri, anakisha naishi salama. Kwa sababu gani? Anajua umuhimu wa mume. Sasa ukishapata mwanamke ajui umuhimu wa mume, anajua pesa zako tu kuchuna chuna, lazima utapayuka na maradhi tuliokuwa nayo hapa, ukimwi, malaria, typhoid, kipindupindu, nini, yote anatuandama sisi, lazima utapayuka. Kikubwa lazima afunge mdomo. Chidi ajifunze kufunga mdomo. Hautakiwi kumzungumzia mwanamke wako vibaya. Haujengi unapomzungumzia mwanamke wako vibaya, unabomoa. Nani alopewa cheti kwa kumzungumzia mke wake baada ya kuachana naye kuzungumzia vibaya?
Lakini kwani amempa taraka zake zote tatu?
Naam.
Shamsa Ford sasa hivi ipo huru, kama utakuwa na afisa ukitaka kujiweka jiweke. Yuko huru mwanamke single, lakini hataki masharobaro, anataka mtu ambaye anajielewa, anataka aeke ndani, aeke na yuko huru, yuko single na yuko na biashara zake. Mimi kila siku naenda kumuunga pale, nanunua madira, kutwa kucha napita pale.
Ukiyapeleka kwa mama,
Napeleka kwa mama zenu wadogo.
wengi wamekuwa hapo sasa.
Mimi si Muislamu, naruhusiwa hadi wanne. Unajuaje pengine nina mathna?